So vile mnacheki jo, nimeng'ara jo tisho ya futa, lakini hata before tubonge juu ya futa, wacha tuwa remind juu ya Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3 going down on December 16th at Nairobi Cinema. Early bird tickets zina go for 1500 shillings only. The first week mlitupeleka vizuri kabisa. Hii wiki ingine jo kuna mtupeleki vizuri, mnacheki mpaka Rapcha na sweat jo, because this guy was
Eh.
Yes.
thinking of leaving the ghetto. You guy now you're stuck in the ghetto.
You guy na leave the ghetto, you guy.
Yeah.
Eh, na leave the ghetto, you guy.
You still expect the tickets to go, you guy.
Yeah, tiko zikishabaiwa na leave the ghetto, you guy. Itakuwa fit sana. Eh.
So
To ticket out.
Eh. Itakuwa show fiti, itakuwa show fiti.
yeah, itakuwa like a very good
Yeah.
Yeah.
comedy show.
Mm.
Yeah, wacha to support jo. Let's support local talent, you guys.
Mm. Yeah.
Sindio?
Mm. Let's support
Mm.
Yeah.
local, you guy.
Eh?
So vile tumesema it's 1500 shillings only for nini? Early bird tickets, link in the description, sindio?
Yeah.
Yeah, lakini sasa wacha to go back to football. So kama nichekijua hapa nimevaa t-shirt number 10 nikirepresentia Maradona.
Mm.
Mm.
Nachikigi hiyo gani Maradona plus Argentina, consider si country napenda.
Oh.
Mm.
But sasa reason nimevaa hivi ni juu nimepigwa na butwa twa twa twa.
Mm-hmm.
Ile news tumesikia sasa hivi ni kuwa Kenya, Uganda na Tanzania zimepatiwa AFCON 2027. Shida yangu ni ungeniuliza hii kitu ingepatiwa tu TZ peke yake.
Mm.
Because first of all TZ mafans studies taja for every game.
Yeah. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
TZ wako na ile like ujamaa, inaitwa
Mm.
Mm.
ujamaa, ni society.
Mm. Mhm.
Then kuna country mbili zinachoma. Kwanza wacha tuanze tu na Uganda. Utapatiaje Uganda? You guys wale wako na study hata kweli.
Eh, kuna moja sijui inaitwa Nambula Stadium ama ni gani?
Yeah.
Mm.
Hakuna Museveni Stadium. You get, uko sure kuna Museveni Stadium?
Kuna hiyo.
Hizo miaka zote ira imekuwa in power.
Let me check it. But I think watakuwa nacheza nini?
Eh? Eh.
Watakuwa nachezea TZ, wana dose Kenya na Uganda.
Mm.
Sino nashindwa.
Mm.
Eh, hapa hivi tuko na mahoteli kali sana
Cause
Kuna mahoteli kali kali you guy.
sana. Mm.
you guy kila mjui jo ni UG.
Mm.
UG uchoma kila kitu except hotels.
Eh?
Mm.
Yeah.
Oh, UG kuna hoteli kali?
Sijaiwambiaga kwa time tukiwa Ghetto Radio nishaendaga UG, kuna hii hoteli fulani hapo niliishi.
Mm.
I don't cause mimi sikumbukagi majina. Hoteli ilikuwa poa you guy.
Mm.
Shida ilikuwa nini? So jo mimi ni mtu jua R&B jo. Nishaenda pale chini jo na kula ka dondo nini kangu.
Mm.
Na unajua tu dhigiriri jo.
Mm.
Nashindwa jo hii hoteli iko na hawa nyama kweli?
Mm.
Like ukiangalia the hotel itself na uangalia the food hazikuwa zinaendana.
Uh-huh.
Like the hotel rooms were super good.
Mm.
So yeah, kuna hiyo. So you guy UG unaonaje?
Ah, UG kanaenda kuchoma mbaya, you guy. Kanaenda kuchoma seriously speaking. Because unajua UG kuna vile hizo raya zenyewe tu za huko hivyo. Huwaga zimefungiwa sana. Eh, so hata siko sure kama wanajua matimu zote za Afrika, you guy.
Yeah.
Eh, kuna timu zingine hawajui. Eh, timu kibao sana hawajui. Wanajua tu Sudan, Kenya. Juu unajua ni landlocked country. Orezo pia amewalock mine. Eh. Hmm?
Sikia ile raia inatoa za ovyo.
Si za ovyo, you guy.
So kuna Museveni Stadium.
You guy hakuna Museveni you guy.
Na hata
Kuna Nambula.
Hata hiyo Nambula si check.
na Museveni Road, kuna kwa at least na Museveni Road because unajua kile mnasahau, kuna raha fulani inaitwa Moi ilikuwa inachoma you guy.
Eh.
Kulikuwa na Moi Avenue Nairobi, kuna Moi Avenue Mombasa na kuna Moi Avenue Kisumu jo you guy.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mhm.
Mm.
Hii raha jo ilikuwa inacheka. Sitakuwa surprise. Kuna Moi Avenue nini? Hii place ingine inaitwa nini? Kuna Moi Avenue
LD.
LD of course iko, si ndio?
Mhm.
Mm.
Coast iko.
Na hizi
Mm.
Yeah.
kosa Nakuru iko?
Mm.
Mm.
Na nauliza tu. Because niko sure iko Kericho pia kuwezi kosa Moi Avenue, si ndio?
Let me check right now. Mm.
Raha jo iko inajipenda jo. Yeah.
Eh, ili zine zote.
Mpaka yeah, kuzi hii raha ingine jo.
Mm, zote.
So far kuna hata Kibaki Street, eh?
Ah, zi. Hakuna.
You guys jo mtapatiaje Raila Odinga way before Kibaki Street?
Kuna Moi Road Nakuru.
Yeah, so unacheki.
Yeah.
Pia Kisumu iko, si ndio?
Eh, kuna Moi Road.
Kisumu iko. Andika Moi Kisumu because I think iko. Maybe unajua ama kasi watu like, yani unatutesa alafu unachukua barabara. Hauwezi tutesa, tupatie demokrasia bwana. Sasa sijui kama tulipatiwa but I think maybe iko. But kama haiko it's like Moi alikuwa anajipenda.
Eh.
So ukiniambia Museveni haja name roads after yeye jo.
Mm. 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 Mm.
Because I try to imagine Museveni is the first day ameingia akapata kuna Idi Amin Road
Mm. Hiyo sioni.
Mm.
iga.
Mm.
Ah, hiyo ni kuchange. Hiyo ni kuchange immediately.
Yeah. Ama Milton Obote Road.
Eh. Mm.
Yeah, Obote alitoka teke ige.
Eh. Eh.
Ile country ile ilikuwa hakunaga jo. Alafu ati hiyo Raila aliambiwa say I don't like people who stay in power forever.
Eh.
What are you doing in power?
Mm. Eh.
Mm.
Yeah, this dude said that in 1986.
Eh.
Yeah, alikuwa kwa gazeti alisema ni headline, I
Eh. Eh.
Yeah.
will not cling to power.
Yeah.
Ilikuwa headline.
The guy may cling to power jo.
Ame cling to power, you guy.
Two things is clung to, you guy: power and his tailor.
Eh.
Aja bado uvaga, unajua kitambo tuko navaa masuti bigibigi.
Eh.
Bado anavaa hizo suti jo.
Mm.
Yeah.
Atule msee amuogopi ni tailor wake.
Mm.
Yeah, au semaga hivyo. So UG naenda kuchoma.
Yes.
I don't expect Uganda to whatever.
Mm.
'Cause Kampala ukaka Nakuru, najua. Like if it's even worse than Nakuru.
Unajua mimi sijaenda huko, you guy.
Yeah.
So the only thing najua about UG ni ati waga wanachoma. Mm. Mm.
Kampala huwaga inachoma kuchoma.
Eh.
But sasa UG ndio kuna kuwaga na ile like wasemanga if you're looking for a submissive woman, you get, unaenda Uganda jo.
Mm. Mm.
Wale ni wale ati au jam na wewe.
Uganda ni ile anajibwaga literally.
Mm.
Anajibwaga yuge mahali huko.
Alafu unajua au jam na wewe jo, atika ujamtandika jo you guy.
Mm.
Lazima once in a while tunamsetika kibare.
Mm. Kaspanking ama kibaya?
You guy ati
Zi.
Oh.
anataka kibare ya nini hicho.
Zi jo.
Ya
Sasa
Yu jo
sura?
unajua mimi nitawaambia tu,
kasura.
Eh.
mimi nawaambia tu I'm a lover not a fighter.
Eh.
Yeah, ile kibare ya marasa hiyo tumekubali.
Eh.
Hiyo ingine hatutaki jo.
Eh.
So but sasa tukam to Kenya.
Mm.
Kenya jo kanaendaje jo? 'Cause nini TZ unaweza angalia ile like the main stadium, I think inaitwa Mkapa. Inaitwa Benjamin Mkapa Stadium. Uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.
Mm.
You guys were like the best huko.
Aya, nilionaga hiyo study.
Kutamia Yanga na Simba.
Kuna time nilikuwa naona nini highlights za TZ, nikaona hiyo study iko fiti.
Gani ni Benjamin. Eh?
Inaitwa?
Ni Benjamin Mkapa National Stadium you got.
Inakaa poa, si ndio? Yeah, hakunanga Nyerere Stadium na Kikwete Stadium you guys. 'Cause hapa jo kuna Nyayo Stadium. You guys, Nyayo Stadium ni ile niliwaambia nilienda nikakalisha rasa nikachomwa na mawe jo.
Mlichoma na nini?
Chomwa na mawe.
Eh, si unajua kuna Nyayo Stadium and then sasa hii ingine ni vile ilibadilishwa juzi, but bado ilikuwa inaitwa Moi International.
Moi Kasarani. Kasarani.
Kasarani.
Ila iko na hata ikupatia Kenyatta.
Eh, ile ilikuwa Nyayo na ile ilikuwa ni Moi. So nickname na real name.
Yeah. Yeah, ile raya. Ile raya ilikuwa inachoma kuchoma. Alafu ilikuwa imejiweka kwa pesa.
Eh, eh, yeah. Kwa do.
Yeah, you guys like imagine the audacity of this dude.
Mm, mm,
Iko kwa do, iko kwa nini? Alafu nani alianzishaga ujinga ya kuweka watu kwa do? 'Cause pia najua ka Queen Elizabeth jo kalikuwa kwa do jo.
mm, mm, mm,
Na kakumbuka?
Queen.
Yeah, ka Queen kalikuwa kwa do.
mm,
So niko na kuna time nilikuwa naulizwa sasa, niko najiuliza, unajicheki ni different sana if a dude yuko kwa do, si ndio? 'Cause hata wakati wa kile kitendo cha mapenzi dude unajua hailiagi sana, you get. Sasa wewe try kumagine unapita karibu na window ya Queen Elizabeth, you get, afu ana moan. You imagine is affect the value of the pound, you get.
mm.
As she's getting pounded, you guy.
Because of the pound, you guy.
Yeah.
Pound is taking a beating.
Yeah.
Eh?
So yeah, that is not good. You go pale like destroy me.
Alikuwa kwa do yote ama ni coins tu? Juu mi coins ndo nilikuwa na eh.
None Queen. Iko mpaka kwa do leo tu. Ile raya haijaekwa bado.
Oh.
King Charles bado haijaekwa.
Oh. Oh, mi tu coins ndo nilikuwa nimeonaga kitambo, nikaona nika queen. Mm.
King Charles bado kasiko wrong, King Charles bado hajaekwa.
Oh.
Yeah, but ile
So TZ iko na of course your National Stadium hiyo ni capacity ya 60K.
Hiyo ni Benjamin Mkapa, that's the best.
Kuna kuna CCM Kirumba Stadium iko na 35.
Okay. Hiyo ni kama Kanu Stadium.
Kuna Kambarage Stadium iko na 30K. Jamhuri Stadium Dodoma iko na 30K. So pia anachoma when it comes to capacity.
Oh, basi inakaaje?
Mm.
Okay.
Ama kuna picha yote 'cause Kenya jo, you guy.
Mm.
Kenya tunachoma.
Eh, Kenya kwanza tukianzia na ka CT, you guy. Sidhani kama watacheza game yote CT.
City hizi chezo.
Eh?
Itakuwa tu ni Nyayo Stadium na nini?
Eh. Eh.
Nyayo na Kasa. Alafu tujidanganye hii ya Ngong hiyo wanatudanganya watakuwa
Ah.
Hii nini inakaa very good.
wametengeneza.
Hii ya nini Dodoma. Inakaa kama Kasa.
Yeah.
But unaona sasa that's not even the biggest, although Benjamin inakaa fiti. So at least TZ unaweza sema wako na mbili kali.
Alafu unajua nini, kuna time nini vile World Cup iliisha, unajua kuna study moja ile nini walipatiana.
Mm.
Unajua hivyo?
Qatar,
Qatar walipatiana study jo ike.
Walipatia nani?
Country moja pia hiyo, I think za Mauarabuni jo. Kalichukuliwa tu, kalifoldiwa you guy, mavitu zikawekwa na yeah,
Mm. Oh, ilikuwa ya kuweka ya kushikanisha.
Ilikuwa
kushikanishwa jo.
Eh.
ya kushikanishwa.
Na hiyo unajua hapo ndio sisi tungekuwa tupatieni hiyo stadium tafadhali.
Ah, you guy, unajua hizo ndo basi Afrika tunafaa kuwa nazo.
Yeah.
Juu Afrika raia waga zinaharibu steady. Si kama huko hivyo. Eh, Afrika waga tunaharibu kuharibu. Eh, so kana foldiwa ndio msi asikuwe na any You know?
You guys ile saa place kamepelekwa saizi, I think hawatakuwa kifold wanatoa nani. Ilikuwa tu ile kuskatara hakuwa na space ya hizo manini zote.
Innovations tangu nikiwa mdogo. Every year nilikuwa nasikia tu sasa uwanja wa kimataifa wa Nyayo unafanyiwa ukarabati bla bla bla. Every year inakuanga tu hivyo.
You guy inakuwaga ni contract, yeah.
Oh, ni contract?
Inakuwaga ni contract, yeah. So tukikam to Kenya sasa, like even study, unajua ushaonaga ile nyasi iko nini hicho, iko Nyayo Stadium haina afya.
Na imezea ido.
Unajua nyasi ya football inafaa kuwa na afya.
Waga inakaa ni kama msee amekojolea. Waga na kala ya usikojoe hapa.
Ah, ususia mechi.
Walai kuna parts zingine waga zinakaa ni kama imechomwa na mkojo. Inakaaga yellowish, si green green.
Si ni jasho jo, mavijana wanajobuaga pale ba.
Oh.
So hiyo ndio the first thing.
Kuna mafanikio.
Alafu sasa you guy, sinaongaga ile joke yako ya celebrations, you guy. Una expect any celebrations pale?
Zi. Nyayo hiyo nayo nilishambia raya. Celebrations ni simple and clear. Kama ile ya Messi, ile ya kuinua tu vidole mbi. Sasa unajua Messi ukimbia anainua vidole. Ukiwa tempted ati ukuje kwa umeslide na magoti.
Ile za Drogba.
Zile za Drogba, sijui Lampard.
Hizo za pia Thierry Henry, you guy.
Thierry Henry.
Henry jo.
Hiyo ni injury kwa magoti instant. Unapatana na kokoto you guy.
Hata Saka.
Raia Cameroon imekaa you guy. Striker wao wanapata injury.
Yeah. Yeah.
So Onana si goalkeeper wa Man U ni Cameroonian.
Huku hivi kunaisha kabisa.
Yeah, oh na what's your name?
Onana asijaribu kudive.
Yeah. You guys, kaki happen hapa nani anaweza kuja? Hiyo ni game gani unaweza enda? Because unajua, this is our only ticket to qualification. Unajua tunasahau, because kama tuna host lazima tupewe.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, host.
Yeah.
By the way, what will happen?
Yeah. Sawa utapatia teams tatu.
So nani who are the main host? Wanaangalianga like the main host. Juu Korea Japan World Cup.
Kwa hizo tatu. Yeah.
Si Korea bado walikuwa na Japan walikuwa.
Yeah, walikuwa, yeah.
So I think hizi country tatu. You
Oh.
Yeah, wanafaa kutuachia jo.
guys hapa tuachie you guys.
Alafu jo si ndio tutatolewa haraka jo. You get tutatolewa haraka. But lakini sasa kuna games huwezi hata.
Oh.
Game kama ati tuseme Ghana versus Kenya, you guy. Lazima niende niko Thomas Partey, yeah. Arsenal, yeah. Cheki, hizi raya za Kenya nazijua. Unajua. So niko yes, Arsenal, yeah. Yeah. Oh Nana, what's your name? You guy. Yeah.
Onana ni wa wapi?
Oh Nana si ni wa vile nani anasema Cameroon.
Ona nasi ni wa nini?
Oh, ni wa Cameroon.
Cameroon.
Yeah. Yeah, huyo lakini sinza furahia jua kitandikiwa Kenya jo.
You guy tunaweza muenjoy mbaya.
Kuza kitandikiwa Kenya, you guy atashindwa, ataenda jo akiuliza, apata na wanyama aulize Onana ni matako, what does that mean? Kama Onana ni matako. Yeah. Gani za mchomea mbaya.
Lakini Kenya pia watu watajaa.
Kenya vile unasema
Kenya wakileta hizo matimu za nguvu kama Ivory Coast,
Yeah.
Senegal,
Senegal, tuone Sadio Mane.
Egypt.
Wase watajaa, wase wanapenda raia za nje. Si unajua tu wa Kenya vile tunakuaga.
Yeah.
Tunaweza kosa kwenda kuona Harambee lakini wase wanataka kwenda kuona Sadio Mane.
Na you guy vile uchoma, huja apply kwa ball boy you guy.
Zi. Lakini raya zangu ndogo nataka zi apply.
Yeah.
Raya zangu ndogo Chappelle na Richard.
Cause unajua iya anataka kuwa nini? Ati vile ma players kutoka kama mshikilia mtoi mkono. Yeah, Ian is applying for that. I'm telling this dude, no, it does not work like that. You get, this dude might want to see you after the game. Collect your hands are soft. Yeah.
I said like I can hold your hands outside the stadium.
Yeah. But tuna look forward to hiyo. At the end of the day we are Kenyans and tunapenda hii nchi yetu.
Yeah.
Ni vile inawaga inachoma. So ukiniuliza kama there is any guarantee there'll be an extra stadium ama hizi stadium zingine zote zitakuwa zishapata facelift by 2027, I'd never bet on it. Unajua, and this is the prayerful cabinet.
Yeah.
You guy, vile time tumefunga macho jo, pesa ina move. Umechekio story wa sana sema ati hasa wanabai makeja hapa nje. Wanabai makeja na mandai.
Nimecheki cheki kuna raya zinateta, kuna wase wamekuwa billionaires in less than one year hapa hivi Kenya.
Yeah.
Lakini hawajaanza kusema majina. Of course majina tutajua tu as time goes.
Yeah. Alafu
Mi shida yangu ni una imagine team ndizo zina arrive jo. Alafu nini?
JKIA kuna blackout.
Yeah, si uchoma. You guy, if it's burning the photo, you guy, we are known. Hiyo hata usijidanganya ati yai. You guy, we can burn the photo.
You can on
Hata hapa Nyayo you guy, kuna kugana traffic moja wazimu.
Yeah, hiyo saa.
Unaweza pata Ghana wako pale hivi kwa neno evangelism you guy.
at team.
Maliza wana hawa hapa.
I think with you itabidi to clear. We'll have to clear the whatever.
Itabidi tu clear. Hatuwezi choma picha hivyo.
I think during games wanaweza za kureroute wasi. I think they might start rerouting. Yeah, but najua je. Pale tu neno evangelism.
Pale neno jo you guy jo.
Unashangaa team news haijatokea je?
Alafu najua nasikia tu Pastor Ng'ang'a ametokea. Hata si lazima mshinde. Kwa jina la Yesu mshashinda.
Naweza shinda hapa.
Yeah. Yeah. Alafu najua kwa leteni pesa. Unajua vile? Yeah.
Anaweza ingiza mpaka kwa hiyo church you guy.
So tuna look forward to your ni 2027. Yeah, all the best for Kenya. I don't expect us to do anything major your time because huchoma picha, but you never know, man. We might just be surprised. Maybe all we needed was this. Maybe igava inataka kuwa na some sort of legacy. So let's wait and see 2027. So tutafurahia futa like huko ma January, si nini nakuwaga huko ma January, eh?
Yeah.
Alafu August kwa tunakimbizana elections, yani wameiba kura tena, wameiba tena.
Turudi kwa grao tena.
Yeah, tutaka tumerudi kwa ground tena je. Yeah. Kwanza you get 2022 ulivote?
Eh? 2022 siku vote you guy.
Yeah, kuzira yai kuvote.
I didn't vote.
Yeah.
The reason is nilikuwa nimechukulia kura mbali. Ilikuwa ni area ya Ziwa you guy. Bado unajua mimi bado niko area nini, nilikuwa nimechange sababu ya Boni.
Yeah, best yetu Robo. Na Robo na Boni.
Mi hata si juu ya Boni, mi ilikuwa ni robo.
Robo na Boniface Mwangi. Oh, ilikuwa wote wawili.
Yeah. Mi nilikuwa Robo na Boni jo, you guy.
Wote wawili. Juu nilikuwa nataka kupigia Stare. Hiyo time nilikuwa nataka kupigia Boni na Robo pia alikuwa anasimama. So nikachukulia kwa ward ya Robo.
Yeah.
So niliona hiyo njia you guy. Alafu unajua hii 2022 you guy ilikuja kama msoto imechapa raya za kawaida design moja. Raya za kutravel mingi hazikuvote. Hata wale huenda kupigia ocha.
Yeah, watu wa kuvote. Hiyo gap ilikuwa 200,000 you get. That's why nakwambia jo Ruto iko na kibarua. Yeah, iko na kibarua sana.
Akona ubaru juu sahii unajua this time around you guy. Nimesikia raya zikisema zitatoa mpaka watu OC.
Yeah.
Unasikia si hivi?
Alafu nini, unajua pia kitu ingine lina happen, yuko na kibarua juu ule mse ata run against yeye atakuwa mjinga aje, ashajua an election is won at the polling station. Yeah, so the main thing ku make sure kwa zile ma area wote utaandikwa hapo kwa polling station, na make sure umeka mang'aa kadhaa wale wanza tetea kura yako, and then you stand a chance. Alafu sasa umake sure raya zimetokea.
Uweke na uwalipe.
'Cause ni turnout tu, you guy. Yeah, you guy, turnout ni.
Hii election inakuja, turnout ndio itaamua.
Alafu na think Ruto vile ameanzisha matax, turnout itakuwa high, you guy.
Turnout peke yake. Hey, you guy. Sina kwambia kuna raya zimekuwa zikicomment online.
This time turnout itakuwa.
Zinasema sisi afadhali tutoe mtu hospitali kwa ward. Kuja apige kura.
Yeah, huyo msana ana kibarua bigi sana jo.
Ako na kibarua because kuna watu wengi sana hawakuvote na wanafeel ni kama vile hawakuvote ni kama ndio maana kamenuka.
So wacha tungoja tucheki, lakini at least unajua before the elections, you guy, Kenya, I try kuimagine jo kike, lakini kuna team jo sitaki kuona. Sijui Kenya versus Nigeria, you guy, unajua Nigeria zichekagi jo.
Nasichekagi.
Ah, lakini Nigeria sahi you guy yezi.
Kenya versus Ghana, you guy, oh,
Osimhen.
Nigeria ya sahi you guy si yekini jo you guy.
You guy, usitake kujua, you guy, tulichapwa na South Sudan, you guy.
Eh?
Tulichapwa na raya zimetrainia hapa Kenya.
Home.
You guys unajua si pia tulipiga Qatar.
Yeah, unacheza, eh. The best South Sudanese player anachezeaga Australia. Unajua go mtoi, kuna mtoi fulani wa South Sudanese anacheza kwa squad ya Australia. Mtafute jo. Waga ni raya isiyo ya kawaida, you guy. Kamtoi, I think ako 16. Mtoi jo ni mambo bad. Hamkumwona kwa hiyo World Cup imepita?
Zizi.
So sisi hizi raya ziko saa hizi hatuzijui, na zilitutandikia hapa jo, raya za lavi. So na expect raya za Ghana, South Africa, you guy, Nigeria, Senegal, you guy, Sadio Mane.
You guy, Arambe jo. Arambe jo you guy. Arambe. Eh?
Unaona Sadio Mane pale, you guy, anaitwa nani?
Arambe waga nimeiamini you guy. Eh?
Mohamed Salah.
Eh.
You guy, anaitwa nani tu?
Unasema huu Garankuol.
Yeah. Mahrez. You guy, hii ni ai, yeah, hata usiongee jo. Hii ni kiboko tutapokea jo. So tukubali tu kiboko inakuja 2027. Iko nini.
Ekanene.
Kanene.